Umeme. Kupata maji saa hii itakuwa ni shida.
Na msafara wa Mpesa sokoni umebisha hodi katika kaunti za Magharibi, huku uhondo huo ukitarajiwa Majengo, Mbale, Lubao, kambi ya Mwanza na hatimaye Chwele na Kamkuywa kaunti ya Bungoma. Msafara huo umeandaliwa kama njia moja ya kuadhimisha miaka 18 ya huduma za Mpesa humu nchini. Kampuni ya Royal Media Services imeshirikiana na Safaricom kufanikisha shamra shamra hizo mashinani. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Steve Shitera atueleze mengi yanayojiri katika msafara huo. Kwako Shitera.
Mwanahamisi, msafara maarufu wa Mpesa sokoni umeingia Ingoo na hapa patachimbika leo, manake msafara umekaribishwa kwa mirindimo ya ngoma za kitamaduni za hapa Isukuti, na bila shaka msafara umeanza rasmi katika mji huu wa Mbale ukielekea hadi Bungoma jioni hii leo. Msafara utatoka Mbale utaelekea maeneo ya Lubao, kambi ya Mwanza, Chwele, kisha baadaye utatamatikia maeneo ya Kamukuywa. Msafara huu ni wa kuadhimisha miaka 18 ya huduma za Mpesa nchini. Kumbuka kwamba Mpesa inajivunia kuhakikisha kwamba huduma za fedha kwenye simu, huduma za miamala yote inayofanyika kwenye simu ya rununu inafanyika bila matatizo. Kumbuka kwamba hapo awali ilikuwa ni vigumu sana kuweza kutuma pesa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo ilihitajika kwamba fedha zako unaweka kwenye bahasha, unahakikisha zinamfikia mwenzako, lakini haikuwa salama. Mpesa inakuhakikishia kwamba huduma za pesa zinazofanyika kwenye simu ya rununu ni salama kabisa. Na hapa niko na mkurugenzi wa mawasiliano katika kampuni ya Safaricom, Fred Waithaka, ambaye ataweza tu kutudadavulia ambayo yanatendeka hapa hii leo. Fred, tueleze tu, msafara ulianza mapema mwezi jana, umefika Mbale, labda ni nini ambacho umeweza kuona ambacho kinafurahisha kampuni ya Safaricom?
Asante sana Bwana Steve, na asante sana kwa watazamaji wetu wote, na asante sana hata zaidi kwa wateja wetu wote wa Safaricom. M-Pesa sasa tunao customer zaidi ya milioni 37, na kwa M-Pesa zaidi kwa Safaricom zaidi tuna customer zaidi ya milioni 50. Those are important milestones that we want to celebrate with our customers here in Western. Huu msafara ulianza wiki juzi, na siku tatu zaidi tulikuwa huko Migori, jana tulikuwa Kisii, na sasa tuko hapa Ingo tuweze kusherehekea na wateja wetu. Tunaanza hapa Mbale, tunaendelea hadi Bungoma leo na kesho tunaendelea hadi Busia. Tunasema karibuni nyote, njoo tuweze kusherehekea pamoja, na pia njoo tuweze kusikia ni ya gani zaidi tuweza kuwafanyia kama M-Pesa, ndivyo tuweze kuinua biashara zenyu, tuweze kuinua maisha yenyu, na ndivyo kama Safaricom tuweze kuendelea kuinua nchi yetu ya Kenya.
Kando tu na huduma za kutuma, mimi natuma pesa kwa rafiki yangu, natuma pesa kwa jamaa zangu, labda ni huduma gani zingine ambazo mnajivunia? Manake maisha ya kidijitali yanazidi pia kubadilika na shughuli zote zinafanyika kwenye rununu.
Na ni kwa kweli Bwana Steve, huduma za dijitali zinaendelea kuimarika na M-Pesa hatujaachwa kwa nyuma. Zaidi ya kutuma pesa kutoka mtu mmoja hadi mwingine, tunaweza zina services ambazo unaweza kusave pesa zako. Kuna service tunayoitwa Zidi. Ukienda hapo kwa M-Pesa app, pande ya pale pameandikwa Grow, unaweza kujiingiza kwenye hiyo huduma ambayo utaweza kusave pesa zako. Tunazo pia services ambazo unaweza kuborrow pesa ama kukopa pesa, M-Shwari na zinginezo. Na pia kwa ndugu na dada zetu ambao ni Waislamu, kwa Zidi tunayo Zidi ambayo ni sharia compliant. Kwa hivyo kama wateja tunaweza kujumuika sisi wote kuinua maisha yetu.
Asante sana Bwana Fred. Bila shaka Mbale hatutatoka bila kuzungumza na mkazi mmoja wa eneo hili. Tueleze tu kwa majina na utueleze ni nini kinakufurahisha kwa Safaricom.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Ojambo, mimi ni mkaaji wa Mbale. Chenye kinanifurahisha kwa Safaricom, wameboresha huduma yao, ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka. Hata nikisafiri nikienda Uganda, huduma wa M-Pesa iko sawa. Hapo awali tulikuwa angalau tunajaribu kuinterfere na mtandao ya Uganda, lakini sasa wameboresha hiyo vitu ya network ya Uganda kuwa na interference hakuna saa hii. Ukienda unafanya kazi yako bila wasiwasi.
Asante sana. Bila shaka huyo ni mteja wa Safaricom na M-Pesa, ameweza kuelezea jinsi huduma za M-Pesa zinavyozidi kuwasaidia mashinani. Bila shaka msafara huu unaendelea, Mwanahamisi, na nafikiri pindi muda unavyozidi kusonga ndivyo mambo tunazidi kuyapata mashinani. Kutoka eneo la Mbale sina la ziada. Kwa niaba ya wenzangu Tony Kanyari, bila shaka narudisha kwako studio, Mwanahamisi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Steve Shitera akiwa katika msafara huo wa Mpesa sokoni.